Anzilu nnasa manazilahum, wawekeni watu katika nafasi zao, katika vyeo vyao. Na mimi ni muumini sana wa kupenda kuwaweka watu katika nafasi zao. Kabla sijazungumza chochote, nitambue uwepo wa mgeni rasmi ambaye ni mwakilishi wa mufti wetu wa Tanzania, mwalimu wetu, shekhi wetu Sheikh Isa Uthmani, imamu mkuu wa Masjid Maamuri, lakini pia ni mjumbe wa baraza la ulama. Lakini pia nitambue uwepo wa shekhi wetu wa wilaya ya Ubungo, Sheikh Maulid wa Kidebe. Lakini pia nitambue uwepo wa mkuu wetu wa wilaya, wakili msomi Mheshimiwa Msando yuko hapa. Lakini pia nitambue mneki kaka yangu Mheshimiwa Kasesela, namuona yuko hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa wilaya CCM, namuona yuko hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa mgombea wetu wa ubunge jimbo la Kibamba, dada yangu kipenzi Angela Kairuki yuko hapa, na viongozi mbalimbali mliohudhuria. Niseme lile neno ambalo wanasiasa wanapenda kulitumia kwamba itifaki imezingatiwa. Tumekusanyika katika kongamano hili likiwa na maana pana sana kwa sisi Waislamu. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kilikuwa kinaelezea hotuba bora zilizowahi kutolewa duniani. Yule mwandishi wa vitabu anaitwa David Belson aliandika kitabu ambacho kilikuwa kinaelezea hotuba tatu bora zilizowahi kutolewa duniani. Hotuba namba moja akaisema ni hotuba aliyoitoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa katika viwanja vya Arafat. Tunatambua sisi mashekhi na Waislamu kwamba Mtume katika viwanja vya Arafa katika hija yake ya mwisho alitoa hotuba ndefu sana. Yule mwandishi wa vitabu akasema ni katika moja ya hotuba bora sana. Lakini hotuba namba mbili akasema ni hotuba ambayo aliitoa Martin Luther King. Ile hotuba inaitwa I Have a Dream. Akasema hii ni hotuba bora sana iliyowahi kutolewa katika ulimwengu. Lakini akasema hotuba namba tatu, kuna hotuba inaitwa Obama My Son, alitoa Muammar Gaddafi wakati anakwenda kuvamiwa na Obama wakati ule katika nchi ya Libya. Lakini katika hotuba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yako maneno ambayo aliyasema, nianze nayo katika mada yangu hii, umuhimu wa kupiga kura. Mtume aliwaasa Waislamu katika viwanja vya Arafa akawaambia, inna dima'akum, hakika ya damu zenu Waislamu kwa Waislamu, wa amwalakum, na mali zenu Waislamu kwa Waislamu, wa a'radakum, na heshima zenu Waislamu kwa Waislamu, alaikum haramu, ni haramu kwa Muislamu kuchafua heshima ya Muislamu mwenzie. Ni haramu kwa Muislamu kuvunja heshima ya Muislamu mwenzie. Ndugu zangu Waislamu, katika miongoni mwa vitu ambavyo vinapoteza heshima ya mtu ni kitendo cha mtu kwenda kutukana au kuchafua heshima ya mtu aliyokuwa nayo. Mtume amekataza jambo hili kwamba ni haramu, haifai kwa Muislamu kwenda kuchafua heshima ya mtu mwingine. Sikwambii kwenda kuchafua heshima ya kiongozi. Mtume anasema ni haramu kwa Muislamu kuchafua heshima ya mtu mwingine. Inawezekana leo ukitembea katika mitandao au mahala pengine katika vijiwe, kuna watu kazi yao ni kuchafua heshima za watu, kuchafua brandi za watu walizokuwa nazo. Katika moja ya kitu ambacho kina gharama kubwa sana kukijenga ni heshima. Heshima au brand inatumia gharama kubwa sana kuitengeneza, lakini inatumia gharama kubwa sana kuilinda. Ikitokea umechafua heshima ya mtu au umevunja heshima ya mtu, maana yake umemtia katika Gharama kubwa sana kuweza kuirudisha ile heshima yake uliyojenga kwa miaka mingi. Ndio maana ukisoma kwenye mambo ya elimu ya biashara kuna kitu kinaitwa business life cycle au company life cycle. Ukisoma kwenye ile graph ya biashara, wafanyabiashara watakuwa wanajua kwamba kitu cha kwanza kwenye biashara kuna kitu kinaitwa introduction. Mfanyabiashara lazima aanzie kwenye kuitambulisha ile bidhaa yake au biashara yake sokoni. Na wafanyabiashara wanatumia gharama kubwa sana kuweza kuikuza ile brand yao waliokuwa nayo. Kwa hiyo ukienda kuchafua brand ya mtu au heshima ya mtu, maana yake umemtia hasara iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo leo ukitembea katika baadhi ya maeneo, katika mitandao, utakuta kuna baadhi ya watu wanatukana viongozi, utakuta kuna baadhi ya watu wanawavunjia heshima viongozi, jambo ambalo Mtume katika hotuba yake amewakemea Waislamu kwamba ni haramu kwa Muislamu kuvunja heshima ya Muislamu mwenzie. Na sio Muislamu tu kuvunja heshima ya Muislamu mwenzie, hata kwa asiyekuwa Muislamu ni haramu kwa Muislamu kuweza kumvunjia heshima aliyokuwa nayo. Inawezekana kuna baadhi ya watu wakawa wanazusha maneno. Maneno hayo wakati mwingine yanakuwa hayana ukweli ndani yake. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anatukumbusha Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mtu akikujieni na jambo kabla ya kwenda kulitangaza au kumchafua heshima yake, kwanza anzeni kutafuta ithbati, ukweli wa lile jambo. Je, ni kweli? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wana create, wanatengeneza mambo ya kutengeneza kwa lengo la kuchafua heshima za watu. Kwa hiyo Uislamu, Mwenyezi Mungu anatukumbusha au anatuelekeza ya kwamba mtu akija na jambo, kwanza usilieneze na usilipokee, anza kulifanyia utafiti lile jambo ili uthibitishe ni la kweli. Kwa hiyo tunapoingia katika mitandao, tukikaa vijiweni, ukisikia watu wanaanza kumtukana rais, wanatukana viongozi, usiyachukue yale maneno kwanza. Uislamu unakataza kwa sababu unaweza kuvunja heshima ya mtu. Ndugu zangu, mada iliyokuwa nayo au niliyopewa ni umuhimu wa kwenda kupiga kura. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika moja ya hadithi yake anasema, man raa minkum munkaran, yule ambaye atakayeona jambo lolote ovu, falyughayyiruhu biyadihi, basi aende akalibadilishe lile jambo ovu kwa mkono wake. Hadithi hii naomba nikome hapa hapa kipande hiki, japokuwa mbele inaendelea. Yule ambaye atakayeona jambo ovu, Mtume anasema aende akalibadilishe kwa mkono wake. Tukifanya istinbat ya hadithi hii, unakuja kukuta kuna hadithi nyingine Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye wanapata salama Waislamu wenzie kwa ulimi wake na mkono wake. Kwenda kupiga kura ni kitendo ambacho watu wanaweza kupata salama kwa sababu ya kura yako uliyokwenda kupiga kwa mkono wako. Kwenda kupiga kura inawezekana ikawa ni sababu ya kumweka kiongozi aliyekuwa mzuri na Waislamu wakapata salama kutokana na kiongozi huyo, bila ya kuangalia kuwa kiongozi yule ni Muislamu au sio Muislamu. Kwa sababu suala la uadilifu ukisoma kwenye makasidi sharia huwa haitazami kwamba huyu ni Muislamu au sio Muislamu. Inawezekana anayekwenda kupigiwa kura akawa sio Muislamu, lakini kwa kuwa ni muadilifu, Uislamu unaruhusu kwenda kumpigia kura yule mtu. Mkirejea katika historia ya Bwana Mtume Muhammad, hijra yake ya kwanza anafanya kabla ya kwenda Madina, Mtume alianza kwenda katika nchi ya Habasha kwanza. Yule mfalme wa Ethiopia kule Habasha hakuwa Muislamu, lakini Mtume aliwaambia nendeni kule, kuna kiongozi ambaye ni muadilifu, lakini yule mfalme hakuwa Muislamu. Kwa nini Mtume aliwaambia masahaba waende kule hali ya kuwa yule mfalme hakuwa muadilifu? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwenye suala la kwenda kumchagua mtu hatutazami kwamba huyu ni Muislamu au sio Muislamu. Tunachotazama kwamba je, huyu anaweza kuwa na maslahi na sisi?
Je, huyu ana uadilifu? Tunakwenda kumchagua. Kwa hiyo Mtume anatuhimiza, ukiona jambo ovu nenda kaliondoe kwa mkono wako. Maana yake unakwenda kupiga kura kwa mkono wako kumuweka mtu ambaye hawezi kuwa muovu, anaweza kuwa na maslahi na Waislamu. Kitendo cha mtu kuto kupiga kura akaacha kwenda kupiga kura, inawezekana ikawa ndiyo sababu ya kumweka kiongozi muovu. Kwa mfano, ikitokea sasa hivi tarehe 29 nyinyi Waislamu msiende kupiga kura, alafu wakaenda baadhi ya watu wakaenda kuwachagua watu ambao sio waadilifu, we unakuwa tayari ushafanya makosa. Kuna baadhi ya viongozi katika nchi hii wanagombea sio waadilifu. Mfano, kuna kiongozi mmoja niliwahi kumsikia katika chombo kimoja cha habari akiwa anahojiwa kuhusiana na ishu ya ushoga. Akawa anaulizwa siku moja kwamba unasemaje kuhusiana na ushoga? Yule bwana akawa anajibu akasema kwamba unajua kila mmoja ana uhuru wa kufanya vile ambavyo anavyojisikia. Kiongozi mmoja niliwahi kumsikia, unajua kila mmoja ana uhuru wa kufanya, sheria haijamkataza, kwa hiyo anaweza kufanya anavyotaka kiongozi. Kwa hiyo ukiacha kwenda kupiga kura, inawezekana mfano wa viongozi kama hawa ambao wanaruhusu ushoga wakaingia katika madaraka, na wakiingia, maana yake jamii yetu inakwenda kuharibika. Tena nilimuona yule kiongozi akiwa anatumia kifungu kimoja sheria. Kaka yangu hapa wakili msomi Albert Msando atakuwa anajua kuna kifungu kimoja kwenye sheria kinaitwa equality before the law. Equality before the law. Na akasema kwamba kipengele hicho kinamruhusu kwamba every human being born free and are all equal, kwamba wanadamu wote tumezaliwa tukiwa tupo huru na tunatakiwa sote tuwe sawa. Kwa hiyo yule bwana akawa anasema kwamba kila mtu ana uhuru wa kufanya anavyojisikia. Binafsi yangu nikasema kiongozi kama huyu ukimchagua, maana yake ushoga utaingia hapa. Kwa hiyo maana yake usipoenda kupiga kura, kuna uwezekano mkubwa wakaja viongozi waliokuwa waovu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda kupiga kura tarehe 29, maana yake tunakwenda kumchagua kiongozi aliyekuwa mwadilifu pasipo kuangalia dini yake, pasipo kuangalia jinsia yake. Kigezo chetu kwamba huyu atakuwa na maslahi na sisi, ni mwadilifu, tunakwenda kumchagua. La mwisho, tarehe 29 ni siku ya kupiga kura, na Waislamu lazima tuende kupiga kura. Lakini ukiingia katika mitandao utakuta kuna baadhi ya watu wanawashawishi watu wasiende kupiga kura tarehe 29, na kuna baadhi ya watu wameandaa tukio au mambo yao ya uvunjifu wa amani kuwalazimisha baadhi ya watu waingie barabarani kwenda kuandamana. Ndugu zangu, katika miongoni mwa vitu ambavyo Muislamu hawezi kufanya ni kuingia barabarani kwenda kuandamana. Hakuna aya wala hadithi wala kauli yoyote ya salafu saleh kwamba inahimiza Waislamu waingie barabarani kwenda kuandamana. Hakuna kitu kama hiko. Yuko Mwarabu mmoja aliwahi kusema, man dakhala fima la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi, yule ambaye atakayeingia kwenye jambo lisilomhusu atakutana na mambo yasiyomridhisha. Tarehe 29 ni siku ya kwenda kupiga kura. Tutokeni asubuhi tukapiga kura, kwa sababu tunakwenda kuchagua viongozi ambao wataweza kuwa na maslahi na sisi, lakini sio siku ya kwenda kuandamana. Na inawezekana ukaenda kuandamana ukakutana na mambo yasiyokuridhisha. Mtume anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika miongoni mwa uzuri wa mtu kuitwa Muislamu ni kuachana na mambo yasiyomuhusu. Ili uonekane ni Muislamu mzuri ni kuachana na mambo yasiyokuhusu. Sasa katika miongoni mwa mambo ambayo hayakuhusu, mmojawapo ni hili. Hao wanaohamasisha maandamano wenyewe hawapo hapo, wenyewe hawapo. Na wewe unayehamasishwa kuingia pale barabarani, baba yako na mama yako wanakutegemea, na inawezekana ukakutana na mambo ambayo hayatokuridhisha ukaja kumtia hasara mama yako. Pengine baba yako anakutegemea, mama yako anakutegemea wewe, ukatoka ukaingia barabarani. Ni jambo ambalo Uislamu unakataza.
Kwa hiyo tutokeni tukapige kura, kwa sababu tunakwenda kuchagua viongozi waliokuwa waadilifu. Lakini ni nani tumchague? Ni mada ambayo inakuja. Mtu mmoja aliwahi kusema, "A good dancer must know when to leave the stage." Ukiwa mnenguaji mzuri, jua muda sahihi wa kuliacha jukwaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.